Karibu mtazamaji kwa awamu ya pili, bado ni kipindi cha Deka Deka Viwanjani, tukujia moja kwa moja kutoka kwa runinga yako ya Riverside. Ni kwamba bado tunaendelea na maswala ya michezo duniani. Kwa hiyo awamu ya pili tutakuwa tukiangazia mechi ambazo ziliweza kusakatwa za ligi ya mabingwa, na pia tutaangazia zile rumors za transfer, na mwisho tutamalizia zile fixtures, zile mechi ambazo zitachezwa weekend hii Europa kote duniani kote. Kwa hivyo kwa hiyo awamu hii mtazamaji, ni mengi ambayo yameweza kufanyika. Liverpool ni baadhi ya zile timu ambazo zimeweza kuona moto sana kwa ile ligi ya mabingwa. Kwa hivyo bado naweza endelea kuwasiliana nami kwa ile mtandao wa kijamii Facebook, tafuta Nahodha Dani Kaunda ama Riverside TV KE, na pia nitafute Twitter @DaniKaunda ili tuendelee kubonga zaidi. Na ukitaka kutazama hii kipindi na vingi zaidi, tafuta YouTube channel ambao ni Deka Sports TV ili uweze kupata mengi zaidi. Na pia kama una swali lolote, tafuta hapo kwa Nahodha Dani Kaunda tuweze kuendelea, sababu kila siku ya juma kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa tuko na ile kitengo saa 2 hadi saa 3 inakuwa ni Deka Deka Fans Chat. Tuna chat na mashabiki, swali lolote uko nalo unaniuliza hapo. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo kila siku saa 2 hadi saa 3. Kwa hivyo awamu ya tatu mtazamaji, bado niko na mchambuzi wangu hapa, tunaendelea kuangazia kile ambacho kinaendelea kwa ulimwengu wa soka. Tunataka tuangazie timu kadhaa ambazo kwa hii ligi ya mabingwa, timu kadha kadha ambazo tunajua. Uingereza kuna Manchester United, kuna Liverpool, ni baadhi ya timu ambazo usiniulize timu zao ziko wapi. Kwa hivyo nitawaeleza baadaye wengine kama sijataja timu yako kwa ligi ya mabingwa, na kama hatutaizungumzia nitakuambia baadaye timu yako iko wapi. Kwa hivyo moja kwa moja tukianza James, ligi ya mabingwa kwa hivi sasa bado inaendelea hata kawa ilichelewa kidogo kutokana na COVID-19. Hadi kufikia sasa hivi vile umefuatilia ligi ya mabingwa, unaona ule msisimuko upo kwa ukilinganisha na ile misimu mingine?
Tukilinganisha msisimko hujakuwa kama tulivyozoea, lakini ukiangalia kwamba zile timu ziliweza kumaliza ligi, msisimko unarudi tu pole pole. Yeah.
Wanaendelea kushika moto polepole.
Yeah.
Tuangalie timu ambazo ziliweza kuchezwa. Kwanza tuangalie Liverpool na Atalanta. Ni kipi ambacho kilifanya mabingwa wasiweze kung'ara baada ya kulemea Leicester City ambao wengi waliona wataweza kushinda Leicester City kwa ligi ya Uingereza? Je, ni uchovu ama ni nini? Na walikuwa nyumbani wanapigwa bao 2 na si kawaida ya Liverpool.
Nafikiri ilikuwa matokeo ya kushangaza sana jana kuona Liverpool wamefungwa na Atalanta. Ukiangalia Atalanta hawachezi walivyokuwa wanacheza last season. Mwaka huu ama hii season wamelegeza kidogo. Kwa hivyo Liverpool kufungwa nyumbani kidogo ni matokeo ambayo si wengi walitarajia. Lakini ukiangalia utapata kwamba Liverpool pia wamekuwa na majeraha mengi sana. Na fixtures zimekuwa congested sana, zimewashika.
Zimewashika sana.
So nafikiri fatigue kidogo inaweza kuwa iliwatatiza.
Ukiangalia Klopp hii squad yake ametumia kama misimu mitatu hivi.
Yeah.
Unaona kama ni ile uchovu imeanza kuingilia, sababu ni wale wale tu anatumia, wachezaji ni wale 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 wale. Labda mchezaji kukosa, tuseme kama kina Sadio Mane akikosa labda ni jeraha. Je, Klopp anafaa kubadilisha kikosi chake Januari ama rotate team, fanya team rotation?
Nafikiri rotation inaweza kuwa better. Yeah, kwa sababu utapata wale wachezaji wamecheza mechi nyingi sana na kidogo mwili utafika mahali ukatae uchovu.
Mwili ukatae.
Yeah.
Tuangalie Atletico Madrid na Lokomotiv. Atletico Madrid unaona vile inasumbua Barcelona, ni timu ambayo Hispania, ukiangalia ligi ya Hispania, Atletico Madrid wako sawa.
Kabisa.
Champions League wamesuasua kwa masare nini nini. Si Diego Simeone, nini inafanyika wewe kwa unaona nini inafanyika kwa klabu ya Diego Simeone? Atletico Madrid.
Ndo nilikuwa nasema, nilikuwa nafikiri ni mazoezi, ni matokeo ambayo si wengi walitarajia. Ukiangalia Atletico Madrid waliweza kufunga Barcelona weekend, so nilitarajia kwamba hawatakuwa na wakati mgumu hivyo. Lakini pia tukiangalia hii ni ligi ya mabingwa, kwa hivyo unaweza pata matokeo yote.
Kila mtu ni bingwa.
Kila mtu ni bingwa kivyake. Yeah.
Real Madrid baada ya kusuasua kwa mechi mingi, mwishowe waliweza kupata ushindi wa 2-0 wakiwa ugenini. Hii mechi wakati ulikuwa unaifuatilia na ukiangalia mechi nyuma, ni kama Real uzee umeingia ama ni ile hata wao wanakosa Ronaldo, kuna ile gap Ronaldo aliacha.
Mimi mechi hiyo ilinifurahisha sana mwanzo kwamba mimi hushabikia ile timu na ilinibamba sana na tumeweza kuwa na matokeo ambayo si hayajafurahisha.
Ndio maana ilikubamba. Matokeo mseto sana.
Ya, kwa hivyo mechi ya jana ilikuwa lazima Real Madrid wangeweza kushinda. Kwa ajili kama wangepata ushindi ingekuwa ndio wangekuwa kwenye mkia pale. Ya, nafikiri uzee inaingia kwa ile timu lakini vijana wapo.
Okay. Tukimalizia tumwangalie Frank Lampard na Chelsea. Walishinda Rennes ugenini 2-1. Na ukiangalia vijana wa Lampard ni kama ligi wako sawa, ligi ya mabingwa wako sawa. Wengi tulishuku Lampard. Lakini kwa hivi sasa we percentage gani unaweza kupea Lampard sahi kwa ligi ya mabingwa kabla tujaingia kwa ligi kuu?
Nafikiri Chelsea wamekuwa na matokeo mazuri na kwa maoni yangu naona ni kwamba waliweza kuwasajili wachezaji wazuri sana na wameweza kublend in
Kwa haraka sana.
kwa haraka sana. Kwa hivyo nafikiri wataweza kuperform vizuri kuliko vile ambavyo waliperform last season. Yeah.
Tuangalie star wao Olivier Giroud.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye anakusaidia wakati hautarajii, yani we unaona huyu jamaa ni kama tumrudishe huku kwingine, ama sababu Lampard amesema huyu jamaa si eti wengi wanasema matokeo yake si mazuri, lakini yeye haizi mwachilia. Kwa dakika moja tu hebu zungumzia huyo Olivier Giroud.
Kama kocha nafikiri Lampard anamtumia vizuri. Na tukiangalia hata Olivier Giroud akienda kwenye mechi za kimataifa ameweza kuifungia Ufaransa sana. Unapata kwamba kwenye ligi hachezi sana. Kama jana juzi mechi ya Champions League ameingia na ameweza kufunga bao la ushindi.
Ambaye alisaidia sana.
Alisaidia sana. Lakini nafikiri kwa maoni yangu Olivier Giroud ataweza kuondoka Chelsea kwa maanake hapati muda wa kucheza.
Si key player, is a key player. Unaona anahesabu yeye wakati kumefungana na kuja anafungua.
Isaac, yeah.
Unaona hata Lampard anaweza mruhusu kweli?
Ukiangalia eneo la shambulizi pale wana wachezaji wenye umri mdogo ambao wana Timo Werner, kuna Tammy Abraham.
Kina Timo Werner.
So nafikiri hata kama Giroud yafunga mabao bado atabaki kutumika dakika kidogo tu. Kwa hivyo nafikiri ataweza kuondoka Chelsea. Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, yani yale ambayo yanaendelea kutokea kwa ligi ya mabingwa yale ambayo yanaendelea bado, weekend ijayo hiyo ligi ya mabingwa itakuwa ikiendelea, na ni mechi ambazo kwa kweli timu zinang'ang'ana sana, kwa sababu namba 1 na 2 wanafuzu kwa awamu ya 16 bora, lakini namba 3 anaingia Europa League kujiunga na wale wa Thursday Night Footballers wanajulikana sana. Kwa hivyo ni yale ambayo yanaendelea ligi ya mabingwa.
Для Клоппа. Ну и вообще Клопп очень много. Садио Мане. На передаче нет положения вне игры. Гозенс. Удар по воротам. Не в поле, а на угловой. А это обработал. И смотрите, какой неожиданно нанес удар. Но, по-моему, не ждал, что Гозенс так именно сыграет. Но Алисон Беккер, конечно. Подача. Еще один навес. Иличич. Атака Аталанты очень опасная. Гомес. Гомес. Удар по воротам. Там параллельным курсом двигался Гомес. Садио. Подача. Отправил. Рис Уильямс тоже молод. Он тоже 2001 года. В этом моменте там еще и Гозенс пострадал. Пока автор. Салах. И Мохика, колумбиец. Это и в Лиге чемпионов, и в чемпионате Италии. Так, например, чемпионат Италии. Ориги. Он на правом фланге. Штрафную площадь. Ух, какой мяч Гозенс. Центр поля, конечно же, насытился снова. Аргентинец Ромеро. Снова длинная передача по... Пробил в остальном. В остальном очень спокойная встреча. Подача в штрафную площадь. Иличич, удар. Выше ворот. Готовленный. Есть Пыличич. Хатебу. Еще один навес. И Гозенс. На Иличича. Иличич. Ой, какой пас хороший на Гозенса. Вот Гозенс, который так технично сыграл. Паузу Иличич выдержал. И Гозенс. Прострел.
В штрафную. Юрген Клопп. Верно, речь шла о молодых защитниках. Иличич. Таланты. Гомес, он смещается. Вот это он умеет с левой такой пас сделать. Да. Салах. Потому что на газоне оказывается Джеймс Милнер. Первый тайм. И не то чтобы команды. Фролер. Направо. Иличич. Недель вокруг него. Это сборная Германии. Мы все его мысли только о Ливерпуле. Его тоже изучим. И, пожалуй, вспомнить момент. Получает мяч.
It needed to maybe settle a few nerves, put them on the right track. I said they'd started in a lively fashion.
That's chased down. Cavani, nice touch, looks for the return when it come all the way through to Rashford. The keeper was hesitant, Rashford wasn't, and Manchester United are 2-0 up in the opening 12 minutes. It won't count. The flag is raised.
Yeah, a right smile from Rashford.
And there's lovely ball to Cavani. Sweet football, Manchester United. Fernandes with the big hits. Not far wide. They're playing some beautiful stuff. He's still going. It's a lovely dummy. Visca. He scored from similar sort of range in the game 3 weeks ago.
Yeah, nice football that, Oscar. Similar kind of skill to Rashford's early.
Now Wan-Bissaka. Again, eight. Bruno Fernandes makes it two. Well, they gifted Başakşehir a goal in Istanbul 3 weeks ago, and that was served up on a plate for Bruno Fernandes in his second.
Well, if you asked him to catch that 100 times, 99 times he'd do it in his sleep, wouldn't he?
And Bruno Fernandes. Fanchan Kavetsi. Rashford, the stuttering run, and coolly done. Manchester United 3, Başakşehir 0, and thoroughly deserved.
Yeah. Looks like being a stroll now for United. Much the better side out there. The quality has come to the fore.
Current Turkish international, though he's born in Enschede.
I mean, that is a fantastic free kick, it really is. It's spot on. It did look like he was clawing the ball from over the line.
Peace Telles to the far stick area. Maguire was in there. And Alex Telles away. Cavani was caught, free kick. Skrtel went through.
Yeah, we've seen Skrtel do that a few times in the colours of Liverpool.
Three in the middle to hit. Far trying to get across his man. And the shot is deflected away off Tuanzebe. Actually, if he'd left that cross as it came in, there was a...
Nataka tuanze kuangazia mechi ambazo zitaweza kusakata weekend hii. Kwa hivyo nataka mchambuzi wangu aweze kuzungumzia kwa hivi sasa. Hebu niambie ligi kuu ya Uingereza kuifikia sasa hivi tunaenda mechi ya 10. Umeassess timu zote. Unaona ni kipi ambacho kiko tofauti msimu huu na hii msimu ambao umepita?
Msimu huu labda tuangalie tuone kwamba ni msimu ambao hujaanza kama misimu ingine iliyopita. Maanake kumekuwa na corona, timu zikakuja zikarudi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, ligi ikaisha, then kidogo kidogo ligi ikaanza. Kwa hivyo msisimko haujakuwa vile sana. Lakini pia tumeweza kuona teams kama Everton wameweza kukuwa na matokeo mazuri. Sasa hivi Tottenham ndo wanaongoza ligi, Leicester wako hapo hapo.
Leicester wako hapo hapo.
Timu ambazo tumekuwa tukizoea, timu kama Arsenal, Manchester United ziko kule chini kwa table. Kwa hivyo natarajia ligi itakuwa tofauti mwaka huu.
Kama kawaida ligi kuu ya Uingereza huwa inajishape December. Sababu December mnaweza cheza Sunday, mko na game Tuesday nini. Je, unaona hizi timu Tottenham, Leicester watakaa hapo hadi Januari?
Ni matarajio yangu kwamba Tottenham watakaa hapo, lakini Leicester ukiangalia hata msimu uliopita waliweza kutatizika kidogo, walikuwa top 3 all along. Wakati msimu ulikuja kuisha wakajikuta namba 6-5 huko.
Wakajikuta huko.
Lakini timu ya Tottenham nafikiri Mourinho ameweza Wanasema wame brainwash wachezaji kwamba wanaweza shinda na tumeweza kupata matokeo. Kwa hivyo nafikiri, na ukiangalia historia ya Mourinho, yeye huweza kuperform vizuri msimu wake wa pili, na huu ndo msimu wake wa pili. So nafikiri natarajia Tottenham watakuwa na matokeo mazuri.
Ukiangalia Son ameweza kufunika Harry Kane. Unaona kuna vile Harry Kane anaweza jitoa kwa huyu kijana. Sababu ni kama sasa kijana amemfunika sana.
Oh, nafikiri uhusiano wa Son na Harry Kane umekuwa mzuri sana, mzuri sana. Utapata mabao mengi ambayo Son amefunga ni Harry Kane amempatia na anamsaidia.
Ni Harry Kane na usaidizi.
Kwa hivyo nafikiri uhusiano wao watu wawili, nafikiri hakuna competition pale, wanachezea team na teamwork ndio inawasaidia pale.
Kabla hatujaweza kuangalia zile mechi zitachezwa hii weekend, nataka tuangalie combination ya Maddison na Vardy Leicester. Angalia combination ya Son na combination ya Kane. Alafu angalia combination ya Lacazette na Aubameyang. Angalia combination ya Martial na Rashford. Unaona ni combination gani ambayo hii msimu inaweza chapa na combination gani unaona inaweza tamba msimu?
Combination ya Son na Harry Kane itatamba kweli kweli, kwa sababu wote wawili wanaweza kufunga.
Na Kane.
Utapata wana mabao mengi wote wawili, na wote wawili assist bado wanaweza wako nazo,
Wana yani tuseme kwa wachezaji hakuna mwenye ako na wivu.
hakuna mwenye ako na wivu.
Yani kuna ile teamwork kwa ushambulizi.
Yeah, na wote wawili wanajituma, maanake ukiangalia kama Maddison na Vardy utapata Maddison afungi sana, Vardy ana magoli mengi.
Lakini
Unaona, ukiangalia Lacazette, Aubameyang wale hata kidogo kidogo wame struggle sana.
wamechapa wasi.
Ukiangalia Martial, Rashford kidogo wamefunga funga, lakini huwezi wa compare na Son na Harry Kane, manake wale wanafunga mabao sana.
Rashford.
Yeah.
Yani yale ambayo tumeweza kuangazia kwa awamu ya pili. Tumekuwa na mchambuzi ambaye umesikia vile anavyochambua mechi vile kunavyoendelea. Anajulikana kama James Irungu, na pia wale ambao pia anacheza. Kwa hivyo ni mwanasoka wa nchini Kenya. Kwa hivyo yeye usikia ile alikuwa anazungumzia masaibu na yeye ameweza kumkumba. Kwa hivyo tunajua kile ambacho kinaendelea kwa ligi ya Kenya. Kwa hivyo ni awamu ya pili ambayo tunaelekea mwisho, tumeweza kuzungumzia mengi. Kwa hivyo tunakutana kwa awamu ya tatu ambapo tutakuwa tukiangazia mengi. Nimeona huko kuna duka ya kuuza jezi, waambie duka yako inaitwa gani, watakutaje, kabla namba ya simu wape.
Okay, duka inaitwa Kids Hub, iko pale Thika Town next to Kasmart Supermarket, na namba ya simu ni 0714 104 592.
Urudie.
0714 104 592. Kids Hub.
Kwa hivyo mtazamaji, unaweza tembelea Kids Hub uweze kupata jezi yako mzuri sana ya timu ambayo unayoipenda ili uweze kukaa kispoti. Kwa hivyo hayo ni yale ambayo tumeweza kuzungumza na mchambuzi wangu. Tutakutana naye wiki ijayo tena tuangazie maswala mengi zaidi. Kwa hivyo kipindi cha Deka Deka kinaendelea. Awamu ya pili tumeweza kutamatisha, alafu awamu ya tatu sasa tunaenda kuangazia lile swala ambalo kwa hivi sasa limeweza kuguza dunia yote, kuondoka kwake Diego Armando Maradona ambaye ameondoka duniani. Kwa hivyo tukutana kwa awamu ya tatu kwa mengi zaidi.
He hasn't scored at Anfield for 10 years. 2005 it was he scored here. He could end a barren run now.
He doesn't, because it's saved by Mignolet.
Here goes McCann. And Clacton saves! And Liverpool feel that justice has been done. Brilliant.
Rooney against Reina. He saved it, but Rooney will score the rebound. And Pepe Reina is so unlucky. Diego Costa to put Chelsea back in front and possibly on course to the title, and he's denied by Mignolet. It is a monster of a save from the Belgian.
Jerzy Dudek stands in the way. Ravanelli. Oh, saved again. Riggott. Magnificent from Jerzy Dudek. Another double stop. And another Ravanelli penalty miss.
It's going to be Kanu against Pepe Reina, and it's a wonderful save.